Naam, karibu sana kunasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki. Na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko kurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, na like na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Kutokana na hali yenye iko inazidi kuonekana sasa hivi kwenye uwanja wa kivita, tulisikiliza habari za James Fie Kadui wakati anazungumzia hali ya huko maeneo ya Mwae Plateau pamoja na pleni ya Ruzizi, na pia taarifa kutoka Minembwe ambako Wanyarwanda wameanza kuhahaha, kulialia, na pia taarifa ya AFDC kuweza kumkana kumtupa Bahati Lukwebo. Taarifa zingine nyingi nyingi tu za mchanganyiko ambazo utakuwa unazisikiliza hapa kupitia Baraka1 TV. Unajua sasa hivi mambo yanakuwa yanaenda yanabadilika sana toka kwenye uwanja wa kivita, na kila sehemu watu wanakuwaga wako nafanya jambo kwa ajili ya kuweza kuimarisha misingi ya taifa. Sasa kulingana na hali yenye iko inaendelea, situation tuko nayo sasa hivi ni situation moja yenye iko ngumu, na kuna ujumbe mzito pia ambao nitapenda kuweza kushare, kuweza kusikiliza pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Unajua ni azko na hili swala la James Fie Kadui. James Fie Kadui alitoka Mumilima na baada ya mapigano kule ikabidi ashuke Uvira kuja kuzungumza na waandishi wa habari, pia kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kazi. Lakini kuko tatizo moja hapa ambalo limejitokeza kati ya FARDC na Wazalendo, na hili ni kutokana na kule maeneo ya Runingu ambako magari yanatoka Bukavu yanakuja pale, yanashusha mizigo, yanashusha watu, kisha watu wanatoka Uvira pia wanafika pale, wanashusha mizigo, wanashusha watu, wanapakia, wanabadilishana. Mimi mwenyewe nilifika pale nikaangalia situation gisi wako wanafanya, na ili swala inabidi tulizungumze. Hatuko tunasema hivi kwamba tunatoa siri za nchi. Ndugu zangu, sisi tuko tunasikika na watu maelfu kote duniani, mpaka viongozi wakubwa wa FARDC wako wanatusikiliza. Sasa soki toloba te, donc tozo encourager kaka makambo oyo ezoleka kuna kote kuna esika totie position na biso kote wana mituka ezokima na Bukavu eyotelema kote wana ba passager baokima Bukavu, wapi meme Goma, Sange, Luvungi bazoya kote wana bachange kaka mituka, bazwi mituka ya Uvira baye na Uvira, bao bima Uvira bango pe baye kote wana bachange mituka, bazwi mituka ya Bukavu bakiti Bukavu. Et alors zone contrôlée par les rebelles, ba rebelles bazobima bazolata ba tenue civile, baozwa ba renseignement na biso na ville baotindela bango. Sasa couloir humanitaire ça va, lakini iko mu angle gani? Tala ndenge basoda na biso baosala. Il y a quelques éléments FARDC wenye wako wanafanya hii mambo yenye haistahili kufanyika pale. Pale sio sehemu ya kusema kwamba unaweza ukamwomba mtu pesa. Oh, kombie, oh, kombie, no. Pale ni nafasi ya kukagua. Sawa? Oye na nini? Totala na mutuka, botie nini na kati? Munakagua magari, wanashusha vitu vyote pale chini, mnakagua moja. C'est ça votre travail. Oyo nde mosala na bino bosala kote kuna. Na ndio maana wazalendo wakasema kwamba sisi Tunakataa gari kutoka Bukavu kuja Uvira, Uvira kwenda Bukavu. Tunakataa macirculation mwi plaine ya Ruzizi kwa sababu kuko watu wa M23 wako wanatoka kule wanakuja wa Muville, wanacirculer gisi wanataka, wanachukua marenseignement gisi wanataka, maposition kitu gani, wanatumana kule. No. Kwa hiyo mimi binafsi antuka nilikubaliana na James Fie Kadui à 85%. Parce que moi-même j'étais là et j'ai vu comment les activités se font. J'étais là. Alors je me suis dit non. Avec alire oyo toza na yango awa, est-ce que vraiment toza na bitumba ou bien toza kaka na spectacle? Parce que soki bato baobunda basalaka biloko ya boye te. Te. Omoni bato bazocircule, bauti kote oyo ba... Moi-même j'étais étonné quand je demandais à quelqu'un comme ça: tu viens d'où? Oh, je viens de Bukavu. Ah bon? À Bukavu? Mais oui. Et je vais rentrer dans une semaine. Natuni mosusu: okende wapi? Oh, nakende Goma. Donc bosala bacirculation, oui, tosala nani tu. Unaona pale sasa sehemu ya vita, wa huku waende huku, wa huku waende huku, hii haikubaliki, ni hasara kubwa sana muvile ya Uvira. Na ndio maana mpaka unaona James Fie Kadui ambaye ni porte-parole wa unité spéciale ya Wazalendo wenye yuko engagé muvita mu plaine ya Ruzizi na moyen na haut plateau, wanasema sisi hatutaki hii macirculation za hapa Uvira Sange, Uvira Luvungi, Uvira Bukavu, inabidi kususpendre hizi macirculation juu hatuna imani nazo. Aya. So hilo lazima lifanyike, lazima lifanyike kwa sababu kama wanajeshi hawaamini situation yenye iko ku champ de bataille, ku ligne de front, il faut kutafuta ma changement, comment watachanger vitu juu tuingie mwalire ingine yenye kameme inaweza kuleta mwangaza mzuri hapo. Tuchukue swala la mgawanyiko ndani ya AFDC A yake Senateri Bahati Lukwebo. Kuna maseneta hapa, hii ni tuone République Démocratique du Congo Sénat. Haya, déclaration du groupe politique AFDC A du Sénat. Hawa ni wanamemba wa AFDC ndani ya Senate la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema vipi? Bo wametoa declaration yao na kuna maandishi kwenye barua yao, na pia tuliweza kufuata matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV, na nimekuonyesha hii barua hapa ili uone watu ambao wamesign. Kuna Honorable Ngoi Kasanji Alphonse, kuna Honorable Diona Netuka Fani, kuna Kimbulu Richard, kuna Honorable Joseph Nyamuvimwe na wengine wengine ambao wamesaini na kusema kwamba wao wanajidesolidarize, yani wanajidesolidarize, wanajiondoa, wanajitoa, wanajitenga na matamshi ya Bahati Lukwebo. Kwa hiyo taarifa ambazo nimesikia kwamba kuko processes ambazo zinataka kuanza juu ya kuweza kumdéchoir, kuweza kumdestituer Bwana Bahati Lukwebo kuwa deuxième vice president wa Sena ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na matamshi yake. Hili swala limekuwa liko linaleta changamoto, swala la changement ya constitution na pia kuona position ya watu mbalimbali iko nakuwa vipi, lakini tukiangalia asilimia kubwa ya Wakongomani wao wanakubali, wako tayari changement ya constitution ifanyike ili tuweze kupata katiba mpya ambayo itatupeleka huko mbele.
Na kila mkongomani mwenye kuwa timamu kabisa kwake yeye anaona katiba ikibadilishwa italeta manufaa na hivyo ni lazima iweze kufanyika hivyo. Aya, kuna hili swala pia la centre ya formation yenye iko Eonde tarafani Fizi. Wananchi pia wazalendo mara zote nakuwa niko nawaambia kuto kufuatilia masuala ya serikali ni swala la kujinyima opportunities. Unaona, serikali inasemaka jambo leo, watu wenye kudharau wanadharau. Baada ya miezi ya miaka 3 unakuta wanasema tulisemaga kwamba tulilancer formation. Aya, wote mwenye aliweza participer muli formation na iko na brevet yake banahitajika ku commandement na wapangiwe kazi. Kisha sasa unajikuta wewe uliza négliger au kwenda wenzako wenye walienda wanajikuta wanapata ajira na wanaishi tu na maisha yao ya kawaida. Na ndo hili hili pia ambalo lilifanyika wakati wa enregistrement ya wazalendo. Saa banalancer identification ya wazalendo, tujue tuko na wazalendo wangapi. Makundi zimoja ziliambia watu wao kwamba hatutaandikwa sisi wote, hatutaandika effectif yote juu wanapenda batu désarmer. Kwa hiyo unakuta mtu iko na 100 éléments anaenda andikisha 30, 70 anaiacha, anaenda andikisha 50, 50 anaiacha. Wakati prime de guerre ilitoka, encouragement ilitoka, wale wenyewe waliandikwa sur base ya wale wenye waliorozeshwa, ndo franga zilikuja. Aya, wale wenye hawakuorozeshwa wakajikuta hawana $320, $325. Ikabidi tena mwile 300 sasa waanze tena kugawa mara mbili. Juu kama ulikuwa kuna saa unaandikisha 50, zinakuja franga za 50. Kisha aya, ile 50 nyingine izaenda wapi? Kwa hiyo utalazimika tena kufanyeje? Kugawa sasa mara mbili zile juu wapate nusu nusu. Déjà inakuwa ni échec. Ndio maana hii ni nafasi ya watu kwenda mu centre ya formation Eonde, waende wapate formation, wakubaliane na serikali. Kutoka kule ndio mtakuwa sasa wazalendo wenye kukamilika, ndio mnaingia mu processus ya RAD vizuri, déjà mko formé na miezi haikawi yake. Miezi haikawi yake. Serikali imeweka kila kitu mu disposition, kila kitu kiko mu disposition. Kwa hiyo ndugu zangu, mnatakiwa kufuatilia hili swala vizuri mno. Mnatakiwa pia kuweza kujicommitted, yani kuwa na determination ya kusema kwamba tunafanya hivi kwa ajili ya kutetea taifa letu. Hatutaki tena lile jeshi la watu wenye wako ni hoya hoya, hawana éthique ya armée na wanakuwa wanaseme ma désordre mentalité na pia kuleta shida kubwa kwa jamii yenye iko inatuzunguruka. Ndio maana ndugu zangu, watu wanaombwa waweze kuwa na uelewa wa kuchagua yaliyo sahihi, kuungana na vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waweze kupata mafunzo kikamilifu ya kijeshi.
Jambo tena. Jambo longe. Sawa. Mimi nafurahi message ya délégué. En tout cas message yake iko clair. Mwenye atasikia kenye kitamkuta asilaumu mtu. Banasema hivi, neno yenye haina exemple ni ya kufa. Jana, journée ya jana, journée ya jana pale hapana Kiringi, pale Kingizi, munifate mzuri, pale Kingizi, Kingizi kama usemi wa délégué politique, Anabambia ule mwenye anajikuta kuwa réserve wa FARDC atoke hapa jiprésente pour que ajulikane le 5 mai aende ku formation wapi? Kikonde. Mes chers frères, nafikiri hivi mkuu natuona shi hapa hatukubeba silaha kibebabeba, hapana. Tulienda kwa mafunzo, tulisomeshwa, c'est pour cela leo tuko bakomanda pale Kingizi. Kuko jamaa mwingine, unajua silaha, wakati unaweka silaha ni lazima tu itatoka nje. Ule jamaa anakorofishana na mke wake, mke anaponyoka na mkimbia. Ule baba akatoka akafikiria kama bibi yake alikimbilia mwa ile nyumba, akatoka na arme, kufika na arme, oh, anavunja mlango, kuingia kuangalia hamna mtu, kwenda ingine nyumba, kila mtu pale hakuona ile silaha, kila mtu akaona ile silaha, kwa kuwa ilikuwa ni silaha bandia, kila mtu anaanza kushangaa, hey, kumbe una mtu anakuwa na bunduki. Finalement FARDC ilianguka naye, na hivi tunasema ule mtu eko arrêté kwa mikono ya FARDC, serikali itajioccuper naye. C'est tout comme hivi tuko hapa, message ya délégué politique anasema bien, kila kitu kijulikane. Batoto mujitowe, mwache kuzurazura kienyeji, mutoke mwende mucentre 2 mois. Mwe munapewa 2 mois, muko na faveur centre, ile tunasemaka formation accélérée inaanzia pa 6 mois, inaanzia 6 mois, 9 mois, une année unamaliza centre. Ile formation accélérée 6 mois unamaliza.
Aya, tukisema kuhusiana na uhalisia sasa wa vita gisi iko huko maeneo ya nyanja ya juu Minembwe na sehemu zingine. Ndugu zangu, kwenye tuko tunaenda sio pabaya. Yeah. Kwenye tuko tunaenda ni pazuri, maana ule mwiba ambao ulikuwa kwenye mgongo wa Karaba ni kama uko unaenda unaondolewa mdogo mdogo. Ukiona mpaka mtu analalamika, ujue kweli ameguswa. Yeah, ujue kweli ameguswa, kwa sababu hali yenye M23 iko nayo sasa hivi, Red Tabara, mazingira yenye wako napitia sasa hivi ni magumu mno, ni mazingira magumu sana kiasi wanaanza kuwatumia watoto na wanawake kama vile ngao. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mazingira magumu. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado hawajachukua kontrole yote ya Minembwe bado, lakini mapigano yako yanafanyika mu Minembwe Centre, na muda si mrefu tutawatangazia kontrole ya Minembwe kwa wazalendo. Wasiwadanganye juu ya Mikenge. Mikenge ni FARDC na wazalendo ndio wako Mikenge. Alenge, Aenge, fasi zote zenye kote kwenye ulisikia kwamba FARDC wazalendo waliingia, walikamata, ujue zile fasi zote ziko salama na hakuna shida yoyote ile. Unaona? Hakuna shida yoyote. Shida yenye iko najitokeza iko na kuwa maîtrisée. Hali yote ambayo yenye iko najaribu kuja iko na kuwa maîtrisée kutokana na force ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Aya, tuweze kusikiliza kwanza hizi alafu tuje tumalizie.
Amjambo, amjambo Baraka1 TV, wa ndugu zangu wenye kusikiliza Baraka1 TV ulimwenguni pote, na wasalimu katika jina la Yesu. Mahali pote mnapokuwa, wanapokuwa katika mikono ya wajangili, wajambazi, wawizi, wabakaji, yani sijui ni waite jina gani, wenye wanashinda hata shetani mabaya ni hao. Naombea pole sana na Mungu awalinde wenye katika mikono yao wa shetani, wenye kumshinda hata shetani ubaya. Na kusalimu bwana ndugu yangu mtangazaji Akili Rajabu Kabonga, mzee wangu wa Sumata, wamekatalia jina, ila jina lenyewe linafatanaga na mtu mwenyewe bwana Roger Seko. Na kusalimu bwana Roger Seko, na kusalimu na salimu ndugu yangu Baguma akiwa hapo Uganda, na mama huyo Suja na msalimu, na salimu na ndugu yetu huyo akiwa kwa mji wa Amerika, na wengine wote sio watambua majina, na wasalimu katika jina la Yesu, na Mungu awabariki. So wandugu zangu, nimerudi na mimi kuwapatia na habari. Sitakuwa ndefu leo, sitakuwa mrefu, nitakuwa mfupi. Nitaka tu kuwaonesha habari moja fulani, kwani tulisema liso likolo ya liso, eh? Moto oyo ayoki kamwa information mwa moke oyo eza na ntina oyo ekosunga mboka, apanzi yango metando ike mpo bato bayebela yango, mpe gouvernement mpo eyeba na FARDC na biso na wazalendo les patriotes. En tout cas, soki omoni mwa oyoki ka mwa information moko moke, otindi yango na mission na biso ya Baraka1 TV, balekisi yango mpe bakonzi bayoka, bakambi ya mboka na mokonzi na biso Fatshi le Beton. Ok, merci. Ya liboso nano nazobandela nano mpona likambo ya ndeko oyo moko alobaki makambo moko ezanga mutuna makolo. Bon, tutaenda tu na Kiswahili yetu. Bo, habari nilitaka kuonesha, habari ya kwanza, tusikuwe na jihusika mingi sana na mambo ya mtu mwenye anasema pasipo kujua kitu iko nasema ni kitu gani. Unaona, Mungu iko na miujiza ya mingi, na Mungu kama anataka kutendea watu miracle anafanya kama confusion mwakili za watu, ana contredire pour que akuache wazi, atikaona pwasa, eh? Akuache wazi mbele ya batu pour que ufezei. Juu anasemaga chungu ya shetani kwa na mfuniko. Unaona wadui wote wa Kongo mwaka huu Wakongomani na wanaendeleaga kuomba sana. Nafikiri kama sijidanganyi mwenyewe kujisi, mimi naamini na yua Mwafrika na mdunia, Kongo ni ya kwanza inamwamini Mungu sana, ninamuomba sana. Ndeza kuambia province ya Sud Kivu Mkongo ni ya kwanza kupiga magoti na kuomba Mungu sana, province ile ya Sud Kivu. Na ya kufata province ya Sud Kivu depuis Etat belge, na wazee wenye wanatambua na wanajua, wenye wanajua historia mzuri, province ya Sud Kivu inakuwaka mwiba mkubwa sana ya vita. Vita ikaanza mu Sud Kivu, ukaimaliza vita ya Sud Kivu, ujue Kinshasa iko facile kwa kuikamata, ni kwepesi sana. Ukitobola Sud Kivu, nasema Sud Kivu mimi naiacha nyuma mgongo, vita nilianza Sud Kivu na mimi naimaliza na mimi napasua naenda, unajua hakuna tena barriere za utakuta za zitakushinda. Utapigana, lakini si lazima sana simu zitakugora. Utapigana mimi haitakugora sana. Me ukienda zingine ma province utaenda na pigano na pigano unaenda. So nafika mu province ya Sud Kivu, ile ni champ de bataille, base ya champ de bataille. Ndio ukiona unatobola pale, unapiga lusako, unasema unapumua, unaenda. So juu kiangalie, tukikamata Mulele ni filme pale pale ndio rudiliaka. Mobutu alisemaka pale hapana. Chapeau Kamanyola pale kwele monument. Ile monument kuitia purie pale ndio kichwa kitaba kili mesha kamuruka. Mwalizaka mu ficha epoki ya Mulele. Ni mzee mmoja anakuwa pale Kamanyola ishaka kufa. Roho yake Mungu ailaze mahali pema peponi. Ndio alikuwa anamuita mzee Rwangano. Mzee Rwangano. Na niyo huyo mzee akamficha Mobutu pale. Mobutu akasema hapa haikufasa kuchezea. Sikra metasi imeporomoka kaisha pale. AFDL ilikuya. Seliona Sasa kumbe vita nianzia hapa na ikaanza seli crashe, banaona vitu vichangi, wanakia Banyarwanda wenyewe, wanakia bakisasu ngandu, bamasasu nindaga, banani tusa benye bajulikane, bakaona sasa banafika Uvira ile makiliba mauvira, banapanda bantangia Malemera, wanaona vitu havichangi. Fizi mfupe kazama. Sa Fizi bilibana, bakasema hata tufai bule gani, ndio wakaenda tafuta Laurent Desire Kabila pour que bamutie mbele, ajue kisi ataongea na Wakongomani na Wazairwa, pour que bajue kisi batasensibiliser province ya Sud Kivu ikwe resi, ndio bapate kisi ya kusonga mbele. Sasa baliresire kupata Laurent Desire Kabila. Laurent Desire Kabila akaingia mu Wabembe, akaingia mu Wamushi, Wafuliru, wanani tusa, akasensibiliser Wavira, wanani tusa, bakapata neema ya kupata wa vijana wenye walikuwa mu maimai, walikuwa wanaita à l'époque FAP, Force Armée Populaire, FAP à l'époque ya Zaire ya 1996. Bale wa vijana wamwa walikimbiaga, wengine wakajiunga na vijana wengine walikuwa basivile juu ya kuona utawala Mobutu, watu walikuwa choka, wakakubali na Kabila akapata na wakati ya kushinda ile vita. Sasa tuwatobolaka Sud Kivu, mniambie ingine fasi gani kwa walisikia ka ilibana apare Kisangani tingitingi nelfatu simo na satu walitola ale na mambo kaisha. RCD lisumbuka mu plaine de la Ruzizi à partir ya Kamanyola kuvuka pona kuanza, walikuwa nakuwa na makamio na makamio banazidiminuer pale, makamio na makamio wanazidiminuer pale, balikia ngwa biko nasumbuka mpaka wanajikuta biko nazungulukia fasi moja, wanafika Makatanga. Kisha pale nafikiri kwa RCD kakosa amani, kakosa amani. Me nawazia mlikiona soro ya RCD, RCD likiafikia wapi? Ikia parvenir kurudia juu paske hayo kusema tu juu makoro manini tusa na kukosa usalama na amani ya majeshi ilikuwa upende la Ruzizi kuanzia Kamanyola mpaka kufika Fizi. Unasikia? Sawa, ilifika tu Kalemi ikakosa mapaswari, ndio pale unaanza wasikia wanakuwa makasai kule, wanaanza chimbula manine matinile tusa juu ya nini? Njo bazi ya vita. Na hii vita ya M23 ilikuwa vita ya Goma, ya kuanzia Goma baimalizie na huko kwa Goma na bapande kisi wataenda me bakaitransfere bakaitia mu Sud Kivu, na njo kwa banda jikoroga na sasa balisukuma mu Sud Kivu. Muangalie soro yabo kwa Sud Kivu kabageukia mwiba na Chisai na Sud Kivu ndio ibabana. Niambie banaanza zunguluka fasi moya saa Mukaba, zunguka tukutanane Mukaba, zunguka tukutanane Mukaba, habaendi tena fasi. Unasikia? Njo kwa kusema hivi, nataka répondre ule ndugu mwenye alisema na pasipo kujua venye kunasema. Malheureusement que tuko na mshukuru Mungu paske kila mubaya wote iko anza anajionesha kwa kukosa position na kupenda kudéséquilibrer peuple congolais, parce que tushajua masystème zabo za maguerre médiatique aziko zinapase tena, biko nafanya ingine maformule batomane hapa uende kumedia uoneshe watu sasa vile uko ngambo ya gouvernement, uko ngambo ya peuple congolais, au uko ngambo ya peuple congolais, uko M20, uko Rwandais à 100%, parce que mimi sikuwa na considérer que M23 inakuwa Mkongo ni rébellion congolais, iko agression rwandais ya pays ya Rwanda, iko na agressé pays ya Congo, na weye uko mwenye Rwanda à 100%, parce que mwele idéologie yako likia na blo ma psychologie bakubwa bure bure wa bufanani uko atuonesha maninizi mmoja zina ni za kutudemoraliser, haiko za kutujenga. So kama uko nataka sema, uangalie maneno utaconvaincre mu watu, zile neno zako zaziwezi hata pasi tu kemea mtu mdogo atakuona sa vile mkichwa wako mko tu matope unyesikize na kutukana. Unasikia, mkichwa wako mko matope. Na usiongezaki tena kurudia kumedia wala kutumana voice za vile juu batu baisha kuraisonner, baisha jua kama we ni Rwandais à 100% mwenye unashirikiana na watu wanaitwa wa M23 kwa soi-disant. We na Nanga ni wamoja, we na Shina Rambo ni wamoja, we na Mfano marehemu Makenga mwibiko na wazia kwa mfano iko ni mamoja. Uko nasikia. Sasa hizo habari zako shatendelea kuzifenzia ma discussion ubye kuviendelea kuvianalyser parce que havina ta migulu na havina ta kichwa. Juu kiniambia 18 ashina Rambo na seta ya bwana chef de l'État Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anamupiga sandano kutu niseme tridan sandame na tunatia kuna matridame kama ndio maana matridame zile zote. Ndio maana hizo habari zako hatutaziendelea kuzifanyia kwa ma critique vile juu havina hata impact moya na vituko naenda mu Kongo. So tunarudilia jua kuhusu habari ya constitution. Papa, ndugu zangu, iko regret sana kwa Wakongomani wenye wako wanawaza kifupi. Unaona watu wamoja wanasoma, lakini huko unaonekana sasa vile hawasomi ajili ya kusema nini, ajili ya tamaa na kujipendekezea masilaha zao wenyewe. Mtu ulishakawina, ulishawina, ulishachoka na kuwina. Me ungane na tamani tena na mwenyeko nyuma yako naye asiinuliwe na asipande. Juu ya kupenda uvamizi. Ile constitution mutuambie article gani inapatia peuple congolais amo intérêt. Munembe tu moya inapatia avantage ku peuple congolais pour que tuisoutenir. Au contraire ni katiba yena couvrir bale bale wenye matumbu marefu, wenye macheo marefu, wenye mali marefu, lakini inagandamiza wale wasiokuwa na tumbu ndefu na tumbu kubwa na mali kubwa, ndio wanagandamizwa wale wakosefu.
Leo asante sana kwa Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabia Eba Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Leteshia, da Asha, da Irene na Kisi Kandeke ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam, Wasimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, wote wakiwa wanasikiliza Baraka 1 TV, na niwatakie heri ya mwezi wa wanawake, wanawake wote duniani ambao wanakuwa pamoja na Baraka 1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 12. Bye bye.